Mkuu wa divisheni ya takwimu za utoaji wa huduma katika kitengo cha takwimu za biashara Bakari Hamis Kondo amesema hayo wakati akitoa taarifa ya takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi Novemba 2020. Amesema bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba ni pamoja na mwani, pumba na milango ya Zanzibar, vyuma chakavu, vanila, kaa na kamba hai ambavyo vina thamani ya shilingi bilioni 1.9.
Bidhaa kwa mwezi wa Novemba, kuna bidhaa mbalimbali zimesafirishwa. Miongoni mwa bidhaa hizo zilizosafirishwa ni mwani, kuna mapumba, kuna milango ile ambayo tunaita Zanzibar Door, kuna vanila, kuna kaa na kamba hai, pia kuna vyuma chakavu vilisafirishwa. Bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba kwa ujumla zina thamani ya shilingi bilioni 1.9,
Akizungumzia juu ya usafirishaji wa nchi tano bora, Bakari ameeleza kuwa usafirishaji huo kwa mwezi Novemba 2020 umefikia asilimia 89.9.
ambayo asilimia 10.1 ndio ilikuwa thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwenye zile nchi 10 zilizobakia. Na katika nchi tano bora ambazo bidhaa zilisafirishwa au zilipelekwa, Ujerumani ndiyo iliyokuwa ikiongoza, ambayo thamani ya bidhaa zilizopelekwa Ujerumani zilikuwa ni asilimia 36.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi.
Baadhi ya maafisa wa takwimu wamesema ni vyema kwa nchi kujivunia wajasiriamali katika kuzalisha bidhaa nchini na kusafirisha nje ya nchi.
Sasa hivi kila nchi inasisitiza ujasiriamali, na sisi wenyewe humu sasa hivi tuko huku, lakini tunasisitiza kwa wajasiriamali. Kimsingi wanaoendesha uchumi ni hao. Hao ndio wanaozalisha goods and services. Na sisi tukipata nafasi ya kuchangia katika nchi, katika nafasi tulionayo hii na nyingine, tujitahidi kuwa wajasiriamali. Sio wajasiriamali wa kwenda kuleta bidhaa China au Dubai, wa kuzalisha.
Kwa hiyo hii sera inawashajiisha wajasiriamali au wafanyabiashara wa ndani kuweza kuzalisha bidhaa na baadaye kutumia, na vile vile itachobakia kwamba tuweze kusafirisha. Lakini vile vile tuna sera ya viwanda ya Zanzibar. Hii ipo sera ya viwanda ambayo inashajiisha uwekezaji wa viwanda na vile vile kuweza kuzalisha na kufanya nini na kuweza kusafisha zile bidhaa.
Ndipo zitaweza kukopesha wajasiriamali mbalimbali. Sasa huko shughuli za uzalishaji zinaendelea. Kwa zinavyozidi kukopesha inakuwa ni kama multiply replica, inaongezeka. Zinapoongezeka maana na kiwango cha kukopesha kitazidi kuongezeka. Maana watu pia watakuwa na save. Kwa ukwasi wa kutosha, kutakuwa na ukwasi wa kutosha kwenye hizi commercial bank.
Dubai ni UAE ndo biggest trading partner wa Zanzibar. Tofauti na wenzetu wa Tanzania bara, wao mara nyingi China, lakini kwa sisi UAE ndo big trading partner kwa bidhaa hizi.
Bidhaa zilizoagizwa kwa mwezi Novemba 2020 zina thamani ya shilingi bilioni 50.3, sawa na asilimia 37.0 ya thamani yote ya uagizaji kwa mwezi wa Novemba 2020 umechangiwa na uagizaji wa nishati ya mafuta na vilainishi.